Yanga hakuna kulala, Gamondi amepania balaa. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi nguvu na hasira zake zote amezihamishia katika mchezo wa Ligi Kuu Bara watakaocheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Hiyo ni baada ya kutoka kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Medeama nchini Ghana katika mchezo wa tatu wa hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambao Yanga alikuwepo ugenini. Yanga inatarajia kucheza mchezo wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar Disemba 16 mwaka huu kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Akizungumza, Gamondi alisema kuwa wamuweka kando mchezo wa marudiano dhidi ya Medeama na sasa akili zao wanazielekeza mechi na Mtibwa Sugar ambao upo mbele yao. Gamondi alisema kuwa anaamini kikubwa anarejea katika ligi kwa lengo moja pekee ambalo kushinda kila mchezo uliokuwepo mbele yao kwa kuanza dhidi ya Mtibwa Sugar. Aliongeza kuwa baada ya mchezo dhidi ya Medeama alifanya kikao na wachezaji wake kuwataka kusahau matokeo haya ya sare ya bao 1-1 waliopata na badala yake waelekeze akili na nguvu zao katika ligi watakapocheza na Mtibwa. Kila mchezo tunauchukulia umuhimu mkubwa na kikubwa ni kupata ushindi na sio kitu kingine. Ninaheshimu kila mpinzani ninayekutana naye mbele katika ligi na mashindano ya kimataifa. Wachezaji nimewaambia wasahau matokeo ya Medeama na badala yake tuweke nguvu katika michezo ya ligi tutakaanza kucheza dhidi ya Mtibwa. Ninataka kuona tunaendelea na kasi ya ushindi mkubwa na soka safi la kuvutia kama tulivyoanza katika michezo ya awali ya ligi ambayo tulipata ushindi na soka safi litakalowafurahisha mashabiki wetu, alisema Gamondi.